Hiki chama baada ya kupata changamoto nyingi na manyanyaso mengi ya wajane. Hayo manyanyaso kwanza kabisa kwa kuto kujua sheria na kunyanyaswa na kunyang'anywa mali zao kwenye mirathi pamoja na ardhi. Wajane wengi wamedhulumiwa, wengine mpaka wamepoteza maisha baada ya kudhulumiwa mali zao. Kwa hiyo tukaona sisi wajane, kwa nini tusiwe na kitu ambacho kitasaidia kutusemea kama vyama vingine? Kwa hiyo kwa kweli tukaanza hiki chama, lakini na mafanikio tumepata, na kuna kesi wajane wengi wameshinda kesi tukisaidiwa kupewa wanasheria kutoka serikalini. Tumeweza kuwaunganisha wajane na tumeweza kuwashawishi na mpaka wanalima mashamba ya mazao ya chakula na biashara, wale ambao walikata tamaa kabisa, lakini baada ya kuwaelimisha kuwa wasikae wakisubiri tu labda mikopo kutoka serikalini, lakini tufanye vitu ambavyo vinaweza vikatufikisha mbali, na kweli wameitikia huo wito na tumefanikiwa. Na lingine tumeweza kuwasaidia watoto wajane baadhi, kuwatafutia ajira watoto 10 na wameshaajiriwa, wapo kazini ili waweze kuwasaidia wazazi wao.
Yule mjane anashindwa kusomesha hata watoto. Watoto wengi wa wajane hasa vijijini ndani kabisa wanakosa sana sana elimu kutokana na kwamba mama hana hata pesa ya kumnunulia yale madaftari au kumfanyia huduma ile ya kumnunulia uniform. Pamoja na kwamba elimu ni bure, lakini yule mwanamke mjane anashindwa kwa sababu kula kwake kwenyewe ni tabu. Tunaomba mashirika yanayohusika na ukopeshaji waweze kutusaidia katika kipengele hicho cha kumwezesha mwanamke mjane. Unakuta mtoto wa mjane amefaulu vizuri, lakini amekaa nyumbani kwa sababu mama mwenyewe wakati mwingine anaumwa. Hilo sio tatizo kubwa sana, tatizo ni chakula, na yule mwanamke mjane anakuwa hajapewa fursa ya kukopeshwa mtaji. Tunaomba serikali na waziri wetu wa maendeleo, tunaomba ajikite sana kwanza kwa wajane. Naona nchi hii itabarikiwa sana ikiwa kama itatazama jicho la tatu kwa huyu mwanamke mjane.
Wamama wengi wakishapata matatizo kwenye familia zao ama kuondokewa na wenza wao, huku nyuma inakuwa ni vurumai, inakuwa ni tafrani, hasa anapokuwa mnyonge. Na niseme wazi, vyombo vyetu vya sheria pia maeneo mengi, sio vyote, baadhi hawana passion na wajane, hawasimami upande wa wajane. Kwa hiyo niwaombe sana, chama hiki chenu ndio mkombozi wa wajane kwenye nchi hii. Mkasimame imara bila kuogopa taasisi yoyote, kumsaidia rais kukosoa mambo kama haya. Wamama wapate haki zao, wamama wasinyang'anywe mali zao, wamama kesi zao ziende kwa haraka. Kesi ya mirathi inachukua miaka mingi, ni kumdhoofisha tu mama mjane, mwishoni anakata tamaa. Chama hiki ni chama muhimu cha msingi na ndio matarajio na matumaini ya wamama wajane.